Kwa jina naitwa Eliza, ni mjasiriamali wa Kariakoo, nauza viatu. Na shauri wanawake wenzangu walioko huko mtaani ambao wamekaa tu wanategemea waume zao wawaletee, waje Kariakoo wafanye biashara. Tumegawiwa meza na tumepata fursa kwa wanawake. Kariakoo sio wanaume tu, kuna wanawake, kuna wamama, kuna wadada, kuna wazee. Kwa maana wanawake wenzangu waje kufanya biashara Kariakoo. Kwa maana wanawake wenzangu nawaambia waje. Mimi nauza simple, nauza viatu vya shule vya watoto. Nawakaribisha sana, afu naomba waje siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 Mlimani City. Nawakaribisha sana wanawake wenzangu.
Kwa jina naitwa Epi Vincent Ogola, ni mjasiriamali Kariakoo, ni mwanamke wa watoto wawili. Mimi nauza bidhaa za nguo za watoto kama t-shirt, nauza nguo za watoto wadogo. Na washauri wanawake wenzangu wasikae nyumbani kwa kukata tamaa. Hata kama una mume, hata kama mume alikuacha, hata kama umefiwa, kumbuka wewe ni kichwa cha familia, usichoke, pambana. Mwanamke yoyote ni kupambana ili kuokoa familia yake. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi nimepiga hatua kutokana na biashara zangu. Mimi ni superwoman, jitokeze kuhesabiwa.